Huku muungano wa wanafalaki ulimwenguni ukitimiza karne moja tangu ulipoanzishwa, muungano huo almaarufu IAU uliamua kuidhinisha mwaka huu kwa njia ya kipekee kwa kulipa kila taifa ulimwenguni jukumu la kupatia nyota moja na sayari moja jina kwa lugha asilia. Taifa la Kenya lilipewa nyota na sayari moja ambazo zilivumbuliwa mnamo mwaka wa 2002 na kutakiwa kuwasilisha pendekezo la majina matatu kwa lugha asilia mbele ya kamati ya muungano huo.
For the first time in history, people always remember the Uhuru satellite, that it was launched from Kenya and it produced excellent results. But now they will touch the name of a star and this planet to the country Kenya.
Chuo cha ufundi cha Technical University of Kenya kwa ushirikiano na wanafalaki waliotajika nchini walitwikwa jukumu la kuendeleza shughuli hiyo iliyoanza kwa kupokea mapendekezo ya majina kutoka kwa umma kote nchini na kisha jopo maalum likayachambua na kubakisha majina matatu yatakayowasilishwa kwa kamati ya muungano wa wanafalaki ambao watachagua jina moja hapo Disemba mwaka huu.
And the criteria that we were using was, if the proposed star is this, does the exoplanet as proposed appear to be inferior to the star itself? Because the star is the bigger thing and what revolves around it are smaller things. So we were looking at such things.
Ni kufuatia viwango hivyo ambapo maamuzi ya jopo la humu nchini ya majina matatu ya nyota na sayari yake yaliafikiwa, la kwanza likiwa ni Kalausi, maana yake kisulisuli likiambatanishwa na buru lenye maana ya vumbi. La pili neno shujaa likiambatanishwa na ngao, na la tatu likiwa Enting'anya kumaanisha malkia wa nyuki likiambatanishwa na Enchoke maana yake nyuki.
That the star has to be the superior thing and the planet has to be the smaller thing which goes around it. We got many names. For example, I'll tell you, some people proposed the name of the star to be Nabongo Mumia, who was a king of some kind. And then the star, the exoplanet was proposed to be Koitalel Arap Samoei. And we thought this would draw in political issues because how did we come to determine that Nabongo Mumia was superior to Koitalel?
Hatua hii itaiweka Kenya kwenye ramani ya dunia kwenye ulingo wa falaki, tukiwa na nyota na sayari zenye majina ya Kikenya. Fursa hii pia itafungua nafasi ya kujihusisha zaidi kama taifa kwenye nyanja za stadi ya angani. David Kagina, Switch Adhuhuri.